Inakuwa kipindi hicho. Nina wenzangu ambao tulimaliza wote darasa la saba, mwaka unaofuata unamkuta ameoa au ameolewa, yaani mnarisishwa mashamba ya familia na wanaoa na kuolewa. Mwaka unaofuata akimaliza la saba, mwingine akimaliza form 4 anaoa na kuolewa. Vijijini iko hivyo na haoni maisha magumu, lakini sasa hivi kuna malalamiko, maisha nini magumu, na ugumu wa maisha hautokani na kutokuwepo madini au kupanda kwa bei ya mafuta, ni kutokuwa na chakula. Saizi hapa ingekuwa chakula kimepanda bei ndio ungeona malalamiko makubwa. Sasa hivi mafuta yamepanda bei, hamna watu wanaolalamika sana. Kwa hiyo malalamiko makubwa yako kwenye chakula. Sasa nawafundisha ufugaji kwa muda mfupi, na ukitaka zaidi unaweza ukaniona ofisini kama wewe ni mfugaji au utaanza ufugaji. Sasa mimi ni mtu ninayezurura mitaani. Mara nyingi naona vijana wanajisifu kwamba fulani alikuwa na mshangazi akafanikiwa, au mabinti wadogo, kijana mwenzake anamtaka anamkataa, lakini mababa analikubali kwa sababu anaamini baba ameshajiweza tayari, atampa chochote, au mshangazi atamwezesha. Hiyo dhana ifutwe. Na vijana na binti kuwa na mababa. Wewe chukua kijana mwenzio, muoane, muanze maisha. Maisha yako hivi, unaweza ukawa na mtaji mdogo. Mimi naomba nitoe elimu tu, naomba nisifungue slide niende kwa sababu muda umeshaenda na muda ni mfupi. Mtaji mdogo unaweza ukaanza nao kuanza maisha. Wewe umemaliza darasa la saba, hujachaguliwa kwenda sekondari, wewe umeumbwa una viungo vyote vya mwili, tumia nguvu kazi kutafuta mtaji. Nenda nyumba ya jirani ambayo mwingine hapendi kufua nguo, nenda mwambie mimi naweza nikakufulia nguo shilingi ngapi? 10,000. Unakusanya mtaji. Unaweza ukaenda shambani kulima, ukafanya kibarua cha kulima. Sasa wengi sasa hivi tunasoma shule tukiamini kuna ajira. Tufute hiyo dhana. Nchi yetu ni nchi inayoendelea, yani developing country, haina viwanda. Kwa hiyo na wasomi ni wengi, serikali haita, yani mtu akisema ameajiriwa ni serikalini tu, na serikali haiwezi kuajiri wasomi wote, hiyo haitawezekana. Kwa hiyo sisi wenyewe vijana tunaweza tukawa waajiri baadaye kwa kuanza na mtaji mdogo. Nianze na mtaji wa kuku. Kuku unaweza ukaanza na shilingi 20,000. 20,000 vijana mnashindwa kuipata? Hata ukikaa kitandani unatuma message, naomba hela ya vocha, wanakutumia 2,000. Zile hela ziweke, acha kuombaomba kila siku, kuomba vocha umekaa kitandani. Kwa hiyo unaweza ukaanza na shilingi 20,000 ukanunua kuku wako wa kienyeji ukamtelekeza kwa bibi, lakini mchanje, mtelekeze tu kule kwa bibi. Baada ya muda watakuwa wamezaliana kuku wengi. Lakini mimi nilifundisha kuanzia mtaji wa shilingi 300,000. Mtaji wa 300,000 una uwezo wewe kuwa mtaji mkubwa baada ya mwaka mmoja. Unanunua kuku zako 10 mtetea na jogoo mmoja, japo kitaalamu jogoo mmoja anatosheleza kuku saba, lakini wewe nunua kuku 10 tetea ambao tayari wamefikia umri wa kuanza kutaga na jogoo mmoja kwa shilingi 300,000. Na wengi majumbani kwetu tuna vyumba ambavyo havitumiki, aidha kuna wapangaji au vimekaa tu. Wewe safisha, tengeneza iwe banda la kuku. Na kama unakaa nyumba ya kupanga au mjini hauna sehemu ya kufugia, 300,000 inakutosha kujenga banda la mbao. Yaani nunua kuku, labda utatumia shilingi kuku moja shilingi 10 au 15,000. Kwa hiyo utatumia 150,000 kununua kuku. Lakini kabla hujanunua, andaa mahali pa kuwatunza wale kuku. Kuku 10 nienda haraka haraka, watataga mayai labda saba, kila kuku atataga mayai 5 hadi 7 kwa wiki. Yale mayai ya kusanya, nenda kwenye mashine zile zinazototolesha, utachangia umeme, utotoleshe vifaranga. Kila baada ya siku 7 peleka kutotolesha labda mayai mia, yatakuwa mayai mangapi kwa wiki? Kama unataka 10, mayai kama 50, tukatia mayai 50 unapeleka kutotolesha. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja utakuwa na kuku kama 200 vifaranga. Na baada ya vifaranga vile yale mayai yanayoendelea kutaga utaendelea kuyauza. Hapa nimeongelea kuku wa kienyeji, na kuku wa kienyeji ana asili ya kujitegemea kutafuta chakula. Kwa hiyo unamwacha anatoka nje kama huna uwezo wa kununua chakula. Na kama una uwezo wa kununua chakula, nenda kwa mtaalamu, omba kujua mchanganyo wa aina zote za chakula kwa ajili ya kulisha kuku zako au 10. Baada ya mwezi mmoja utakuwa na vifaranga 200. Wale